Wanafunzi wa kidato cha kwanza wakitarajiwa kurudi shuleni wiki hii, familia moja mjini Eldoret bado inapitia changamoto tele licha ya mtoto wao kupata alama 425 katika masomo ya shule ya msingi. Hussein Mohamed anatupa taswira kamili na kudadisi suala hili la kuchagua shule ya sekondari.
Acha nikae kwenye mpini hafi njaa, ndiyo kauli ambayo Senelwa Kingiri, mhadhiri katika chuo kikuu cha Eldoret, alikuwa akimpa mwanawe wa kike aliye na umri wa miaka 14 na ambaye alimaliza shule ya msingi na kupata alama 425. Ni matokeo yaliyoleta furaha kuu kwa familia hiyo.
425 is no mean achievement. And when we got that result, we were indeed excited, very, very excited as a family, to the extent that we actually donated a live bull to the school bee, because that to us was major.
Ni furaha ambayo ilibadilika na kuwa karaha pale alipogundua kuwa Pauline hakutoka katika shule yoyote. Lakini baada ya juhudi za hapa na pale akapata arifa kuwa mnamo tarehe 17 mwezi wa Februari kuwa ameitwa shule ya wasichana ya wilaya Mumias, shule ambayo hakutarajia kwamba kuwa alama alizopata zitampeleka shuleni humo.
I would say I am disappointed because 425 as a mark, it doesn't deserve the second selection. It deserves the first, which I was supposed to get.
My husband is not well. So I'm between the hospital and looking for a school. And I'm looking for a school for a child who scored 425. Up to date, I'm uncertain.
She needs to be placed in a school of her choice and not wait to be replaced by some other.
Mkuu wa masuala ya elimu nchini hata hivyo alitoa kauli yake na kutueleza taratibu zinazofaa kutumika katika kuchagua wanafunzi.
So we are giving equal opportunity to children of this country, whether they went to private or to public primary schools. It's equitable. That's constitutional provision.
Licha ya yeye kuwa miongoni mwa wanafunzi bora 100 nchini, ni familia ambayo imepitia changamoto tele na ombi lao ni moja.
All we are seeking is a school for our girl.
I would love to be an oncologist. That is a doctor who majors in the treating of cancer.
Na sasa tahadhari inatolewa kwa wazazi kuhusika kikamilifu katika kuchagua shule ya watoto wao, bali na serikali kutakiwa kuwajibika. Hussein Mohamed, KTN Leo.